Sasa mtu anakwambia labda katika sherehe yako, mi najua wakati unaingia katika sherehe, pengine kuna matarajio unakuaga nayo wewe. Kuna wale ambapo wanaenda ni watu wa dini sana, na kuna wale wengine ambao unajua tu hawa ni wale tu masela kama sisi.
Yes.
Hivi huwa una balansije pamoja na mziki kwamba hawa watu hao ni waheshima, ni watu wa dini, huyu ni msabato kabisa ambaye tunaenda kwenda kufanya sherehe yake.
Wazee wa vibe.
Huwa kuna ugumu labda kati ya watu hao na watu wengine, au ni UMC ni unapiga tu, hakunaga level za kwenda nao wewe?
Hapana, ugumu upo na unatofautiana.
Eh, ndio.
Tunapoanza hizi kazi, unapokutana na maharusi au umeitwa na kamati, wanakuambia sisi sherehe yetu ni ya dini, kwa hiyo tunaomba MC usipige nyimbo za kidunia.
Eh, mm, eh. Ah, okay.
Kwa hiyo ni wewe na DJ wako kuplan kwamba sasa hii ni ya kidini mwanzo mwisho, kuna nyimbo gani nzuri ambazo tukipiga sherehe haitapoa.
Mm, mm.
Kwa hiyo unakuja kukuta kuna nyimbo nyingi sana za dini ambazo kiasi kwamba DJ akizipangilia vizuri sherehe itachangamka na watu watacheza vizuri bila changamoto. Kwa hiyo lakini sasa watu kama hawa wakikuita alafu ukawachanganyia na za kidunia, kesho na kesho kutwa wataona umewadharau.
Eh, ni kweli.
Ehe, kwa hiyo hata kwenye machaguzi wanasema huyu tukimpa maelekezo yetu afati.
Eh, na maana na wanapeana taarifa
Wateja ni wale wale, wateja wetu ni wale wale, kamati hasa za mjini ni zile zile.
ambao watu kama wanajua kwa huyu okay.
Wanazunguka wanazunguka, amekaa pale, Erasmi tufanyie kitu fulani, hatuwezi kufanya naye kazi. Sasa kumbe kwenye ile kundi kuna watu 20, watu wanajua.
Okay.
Kwa hiyo wale wataenda kwenye kamati nyingine.
Ah, okay.
Kwa hiyo wale wakifika kwa sasa, yule kwenye kamati ile aliharibu kazi.
Kama ukifanya vizuri wana MC bwana yule yuko vizuri.
Wale wale ni mabalozi. Yaani wale wale wataenda kutangaza mazuri.
Eh.
Tulikuwa kwenye sherehe fulani bwana.
Ah.
Lakini kikubwa ni kukutana na matarajio ya kamati, kwa sababu kamati nyingi zinavyofanya sherehe zinakuwa zina matarajio yake.
Mm. Okay.
Wengine wanakuambia MC, kwa sababu mimi ni MC ambaye nafanya kazi na watu wote, sibagui.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kuna kamati nyingine unakuta kabisa bajeti yako iko chini. Nakwambia sasa MC, kwenye kazi yako hebu jitahidi basi utukusanyie hata hela, maana yake mfuko wetu huku uko chini.
Eh, uko chini eh.
Ehe, kwa hiyo utaingia utatumia mbinu za kufanya watu watoe hela, lakini wakiwa wanafurahi sasa.
Ah.
Ehe, ndio maana
Naonaga kweli ma MC wanawakopoa sana watu kwenye
ehe, sasa ukiwafanya watoe hela kwa nguvu, kwa maneno ambayo sio ya staha, watakuchukia.
eh, eh, eh. Yeah, ni kweli.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao ukimsifia anatoa hela,
Mm. Yeah.
ukionyesha ubora wake.
Yeah.
Lakini pia kuna mbinu ambazo zinatumika sana kama hizo za kufanya Simba na Yanga, vitu gani, watu wanafurahia kufanya Simba na Yanga, lakini at that moment pia tunakusanya hela ambayo hela atapewa bwana harusi na familia yake, ambapo wakimaliza watakuwa wanaanzia pazuri.
Yeah. Yeah, ndio. Eh, wanafiti hata kwenye bajeti ambazo zilikuwa zimepelea.
Ambazo zilikuwa zimepelea.
Na hilo swali nilikuwa nataka nikuulize. Kuna mimi mwenyewe nishawahi kushiriki sherehe moja, nilitolewa hela nyingi, na wakati huo, wakati unaenda kwenye sherehe, pengine una bajeti yako tofauti na unapofika pale matarajio ya MC ni tofauti.
Una kanauli.
Kwa hiyo unakuta labda mtu fulani fulani njoo na wanakupangia kabisa kiasi fulani unatoa hivi. Ile hamjawahi kupata malalamiko labda MC wewe ulishawahi kitu kama hicho?
Malalamiko ni mengi sana, malalamiko ni mengi, alafu
Hii kitu hata mimi kiliniuma.
uliondoka na laumu sana.
Niliona lalamu, lakini baadaye tena akawa rafiki yangu, kwa sababu najua nyewe mna lugha nzuri sana ambazo baadaye mnatuconvince bwana ni hivi na hivi, ni kazi eh.
Ni kazi bwana, si unajua, tusameheane.
Sasa mara nyingi watu wanaweza kawa nadhani labda wewe unaondoka na zile hela, lakini kumbe mara nyingi zinabaki pale eh,
Hapana, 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 huwa hatuondoki nazo, labda tu sasa bwana harusi mwenyewe au wafurahie, atakuita baadaye kwamba sio fanya kazi nzuri, chukua hata kiasi hiki.
eh, eh. Ah, okay. Ya kweli.
Au unapofanya pale kazi, ule mtu anayetunza labda mwenyewe anafurahi.
Ya,
Kama unaweza kuona kwenye video za my brothers wanavyotunzwa ukumbini, it's real kwamba watu wamefurahi wanachokifanya pale pale, anachomoa anakutunza anakutunza hivyo.
ya, ya,
Lakini ukiangalia asilimia kubwa huwa hatufosi watu, haitakiwi.
ya. Okay, haitakiwi.
Kwanza haitakiwi, utaharibu mudi ya sherehe kwa sababu watu wataondoka, alafu pia watu hata wataanza kujibana, wanasema nikienda mbele kule nitakamuliwa.
Ni kweli watu wataondoka na mudi mbaya. Okay. Ah.
Kwa hiyo anaona
Kwa kuna namna ya kumfanya mshirika katika pale sherehe anakuwa wazi kabisa, anajitoa hata
Yeah, wanasema saikolojia ya binadamu anapenda kusifiwa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Anapenda kusifiwa, anapenda kuonekana yuko juu. Sasa hiyo mara nyingi ma MC ndio watu tunatembea nao.
Okay.
Yes, pale umeshafika rasmi na kuangalia umekula suti yako.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapo sasa nikijua kidogo a bit of you nitasema, ah, rasmi bwana wewe, mimi nakufahamu bwana wewe.
Kuna namna.
Kuna namna. Kwa hiyo ukishakusifia vile na nini na nini na nini, kama wale kabila letu lile la kule, ukishamsifia kidogo kupata hela yake ni rahisi.
Yeah, ni kweli.
Lakini pia mara nyingi tuna hii ni siri, lakini mara nyingi tunaongea na maharusi.
Ndio.
Wanatuambia kabisa, bwana, pale atakuja bosi wangu.
Okay.
Lakini bosi wangu sio mnyonge. Yule kimsifia bosi wangu kidogo anatoa hela.
Yeah. Unajua kwenye kadi wanamwalika watu fulani fulani.
Si anakuwa na listi.
Kwa hiyo wanajua watu wazito watakuwepo.
Lakini anaweza akaniambia kuja rasmi pale na kamera zake, alafu nije tu nimsifie atoe hela.
Yaani ndipo kwenye kazi.
Huko kwenye kazi.
Ah. Kwa hiyo kumbe changamoto kama hizi zipo eh?
Zipo na malalamiko ni yapo mengi sana, na baadhi, kuna baadhi ya MCs wamekosa kazi pia kwa sababu ya hizo.
Okay. Kwa sababu hizo.
Ni kweli anakuwa anafanya kazi kwa ajili ya kamati ya watu waone, lakini sasa mimi napokuwa pale ukumbini nakuwa nalenga karibia makundi mawili mpaka matatu, kwa sababu kamati imeniita, inabidi nitimize matamanio yao ya sherehe, lakini pia pale pale mimi niko kwenye biashara, inabidi pia nitimize, niweke kuvutia wale wateja wengine wanikubali mimi.
Ah, ya kamati. Ndio. Ndio. Eh,
Lakini ukiacha watu wawili, bado kuna maharusi na wao pia wanataka nitimize vitu vyao.
yeah, ni kweli.